Siasa za ushindani.
Siasa za ushindani zimekuwa mkubwa sana. Ndio maana kwa mfano uchaguzi wa mwaka 95, ukiangalia uchaguzi wa mwaka 95 ambao aliyeshinda Chama cha Mapinduzi, mgombea wao alipata asilimia 50.2. Sio 51.
Sio 51.
50.2. Aliyeshindwa upinzani alipata 49.8. Sasa kwa chama ambacho mfano Chama cha Mapinduzi kimekuwepo tuseme kuanzia 77. Hichi chama cha upinzani kimeanzishwa mwaka 92. Mwaka 95 kimeingia katika uchaguzi. Lakini kimemanage that number au kimepata idadi ile ya kura. Hawana serikali, hawana vyombo, hawana tume, hawana, yani wazungu ingesema against all the odds, bado walipata namba zile.
Ndio.
Sasa inakuambia kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ya namba, kwamba watu pengine wanataka mageuzi.
Ndio.
Na ndio ukweli.